Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana ndani ya kitabu chetu. Tuliishia katika nukta inasema babu alfi'li almudari'i, mlango unazungumzia kitendo almudari cha sasa. Ndani ya mlango huu qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa in wajadta hamzatan au taa au nunu jam'i mukhbiri au yaa. Sema katika beiti ya kwanza, wa in wajadta hamzatan, anadai kusema mtunzi, ukiikuta wewe mwenye kusoma nahwu hamza au taa au kaikuta harfu ya taa au nunu jamii au nuni ya wingi ya kundi, mukhbiri wenye kutoa habari, au yaa au ukaikuta yeye katika kitendo, ukaikuta yeye katika kitendo. Na hapo tuweke maneno kidogo. Wanachona tuambia idha wajadta fi awwal alfi'li, kwamba ukikuta katika mwanzo wa kitendo hamza mutakallim, hii inaitwa hamza ya mzungumzaji. Mathalan ikaja akul, sawa, akul au adhhabu, na kwenda, au ajlisu. Hiyo hamza ya mwanzo inaitwa ni hamza ya mutakallim. Pia taun mukhatabu, ukiona mwanzo wa kitendo kuna ta, basi hiyo inaitwa tau mukhatabu. Mfano tadhhabu, tajlisu, taakulu na mifano mingine. Na pia tumeona hapo au harfu ya nuni, harfu ya nuni, harfu ya nuni ni jamu na kusudia ni ya kundi la watu. Mfano nadhhabu, tunakwenda, sisi ni wengi. Namshi na akulu, na mifano mingine. Kwa hiyo mtunzi hapa amezikusanya katika hali ya kuziweka katika mashairi. Wa in wajadta hamza, na ukiikuta hamza au taa au harfu ya taa au nuna jamii au nuni ya jamii ya kundi, mukhbirin, kwa hali ya kutoa habari au wenye kutoa habari, au yaa, hapa ya kifano yadhhabu, yadhhabu au yaktubu na mifano mingine. Kisha kaendelea musannif rahimahullahu ta'ala, qad ulhiqati awwala kulli fi'li, hakika kukikutanishwa herufi hizi mwanzo wa kila kitendo, fa innahu almudhari'u, basi tambua kitendo hicho kitaitwa kitendo cha nini? Cha mudhari'u. Kitendo hicho kitaitwa kitendo cha mudhari'u almusta'ili, ambayo kitendo hicho kimetukuka au kitukufu. Naweza kutafsiri hivi. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, walaysa fil af'ali fi'lun yu'rabu siwahu Anasema kwamba walaisa fil af'ali, na hakuna katika vitendo tunavyovifahamu, fi'lun, kitendo chochote, yu'rabu, hutiwa irabu, siwahu, isipokuwa vitendo hivyo tulivyovitaja au kitendo hiko cha mudhari'u. Watamthilu fihi, na mfano ndani ya kitendo cha mudhari'u yadhribu. Tunaona hapo kitendo cha mudhari'u kwamba yadhribu, na tutambue kwamba la yu'rabu min al-af'ali illa fi'lu mudhari', kwamba isipokuwa kitendo hicho tu cha mudhari' idha khala au idha khalan min tawkid, min nuni tawkid, pindi kitendo hicho cha mudhari kikiepukana na nuni ya tawkid au wa nunu niswa, ai kiepukana na nuni ya niswa, ndio tukapata hapo yadhribu. Takuwa mmenifahamu. Qala musannifu rahimallahu ta'ala, wal ahrufu arba'atun, na herufi za kitendo cha mudhari'u ni nne tulizozitaja. Tukirudi katika beiti ya kwanza tunaona hapa wa in wajadta hamza, ya kwanza hamza, wa thani taun, wa thalith tuna nuni, wa rabi'u tunaona hapo yaan, harfu ya ya. Kwa hiyo akasema kwamba wal ahrufu, na herufi za mudhari'u al arba'atu ni ngapi? Ni nne. Almutabi'a, ambazo zenye kufatana kama tulivyozitaja. Musammayatu, huitwa hizi herufi ahrufa almudhari'a, herufi za nini? Herufi za mudhari'a huitwa hivyo. Wasimtuha alhawi, na uzi wake wa kuzikusanya hizo herufi. Wasimtuha alhawi, na uzi wake wa kuzikusanya hizi herufi. Laha, kwa tamko lake, naitu na aitu, imekuja hivi na aitu, kwangu pamfutika kidogo, pananipa tabu, lakini iko hivyo na aitu, bi maana kuna harfu ya kwanza tunaona nuni, harfu ya pili hamza, harfu ya tatu tuna ya, harfu ya nne tunaona tau na aitu. Fasma, sikiliza ewe msomaji wa kitabu hiki. Fasma wa'i alqaul, kwamba sikiliza maneno haya na uhifadhi kauli. Hapo kuna fil amri wa'i, itakiwa wa, lakini wa'i alqaul bimaana kwamba na uhifadhi kauli, kama wa'adtu, kama wa'aitu, kama nilivyohifadhi. Nadhani hapana haja kuelezea sana hapa baina ya wa wa afu tukatia nini wa'ai wa wa'id alqaul hakadha. Kisha kaendelea musanifu rahimallahu ta'ala, wa dhammuha min asliha arrubai, kwamba dhamma yenye kutiwa katika kitendo cha mudhari'u ni kutokana na ile asli ya kitendo cha arrubai, cha arrubai. Nadhani hufahamika hilo katika masala ya sarf. Mithlu, mfano, yujibu min ajaba dai. Mithlu, mfano, yujibu, kwamba hili tamko yujibu ni kitendo cha fi'lu mudhari'.
Min ajaba, ambacho yujib imetokana na nini? Ajaba, ajaba dai, kwamba amemjibu mwenye kudai. Na hapo tuona idha kana almadhi, pindi kitendo kiwa cha madhi, ala arba'ati ahrufi, juu ya hizi herufi nne, kwamba ni wajibu kutia dhamma, ni wajibu kutia nini? Kutia dhamma. Na utatia fatha, wataftahu fima adan, kwamba utatia fatha kinyume na hivyo, fima adan dhalik, kwamba utatia fatha kinyume na hivyo. Kifano, ikija kitendo cha madhi utatia fatha, utatia fatha kutokana ni kitendo cha madhi. Akaendelea musannif rahimahullahu ta'ala kuelezea, akasema wama siwahu, na kitendo kisichokuwa cha mudhari'u, fahiya minhu tuftahu, kitendo hicho tuftatahu, fahiya minhu tuftatahu, kitendo hicho tiwa fatha, wala tubal, na wala usijali, akhaffa waznan, kwamba kupungua kwa wazni wake, am rajh, au kuwa na nguvu, wala usiogope hilo, wala usijali hilo. Mithaluhu, mfano wake, yadhhabu Zaidun wa yaji, kwamba anakwenda Zaid pamoja anakuja. Tunaona hapa. Na kitendo cha mwisho kumalizia, wayastajishu taratan wayaltaji, kwamba anaikusanya nafsi yake mara nyingine, wayaltaji, na kujipa matumaini, na kujipa matumaini. Inshallah naqifu hina, tutakuja kuendelea babu al-i'rab, mlango zungumzia i'rab.